Huwa mwaminifu katika kubwa pia,
Na aliye dhalimu katika lililo dogo
na aliye dhalimu katika dogo
huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
huwa dhalimu katika kubwa pia.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
So kuna ile tunaita financial doors, wale mnaandika, because there are so many types of doors. Na financial doors tumeona jinsi ya kuifungua ni mtu kuwa mwaminifu kwa fungu. Fungu la 10 ni kitu kilizaliwa katika revelation. Ni ufunuo ambao ilimkujia Ibrahimu, hakuhubiriwa na mtu. Na hiyo ufunuo ilipokuja kwake, maisha ya Ibrahimu ikabadilikia hapo. Akafaulu Ibrahimu, akawa ni mtu ambaye Mungu amembariki sana. Mlango wa pili ambaye nataka tuongelelee leo, kuna nyingi, lakini nataka leo tuongelelee hii, inaitwa bloodline doors of the womb. Tunaongea kuhusu bloodline doors, lakini chini ya bloodline tunaongea kuhusu the doors of the womb. Na tunapoongea kuhusu bloodline door, hebu fanya hivi, tuko pamoja? Kuna ile milango ambayo ilijifungia kwa familia. Kuna watu mko hapa, ile mlango ambao unafaa kufungua ni ile mlango ambayo ilijifungia kwa family. Kufungua mlango ambao ulijifungia kwa family si rahisi kuifungua. Lazima ujue unapoenda kufungua mlango, wale mnaandika, alafu uone resistance. Wale mnaandika, unapotafuta kufungua mlango na uone resistance, lazima ujue hii resistance ni ya nini. 1 Corinthians chapter 16 verse number 9.
Korintho wa kwanza 16 na mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wako wengi wanipingao.
Sasa unapoona resistance kwa mlango, lazima ujue ni kwa nini hii mlango iko na resistance. Kama kuna watu wako nje waambie waingie. Lazima ujue ni kwa nini hii mlango iko na resistance. Kwa nini hii mlango inakataa? Milango ambayo imejifungia kwa ukoo, hakuna mtu katika ukoo aliwahi kuifungua. Hiyo milango mara nyingi huwa iko na resistance. Niliombea dada moja hapa na mapepo ikaniambia sijui anafaa kuwa apostle, lakini ikaniambia kwao hakuna mtu ambaye amewahi kuwa mhubiri, ndio sababu anampiga. Ukaona vile huyo madam anateseka, huwezi amini. Tulipokaa chini na yeye nikagundua kumbe ni mke wa bwanake, sijui ni lawyer, ni mtu mkubwa, bwanake mkubwa sana, na kiwango ya kwamba huyu mama huwa anatembelea gari kubwa na hata ameandikiwa driver. Lakini ukiangalia maisha yake, hata afadhali mtu saa zingine anaishi Mathare, unaona ni kama hana maisha. Huwezi sema ati analetangwa hapa na driver huyo madam, so na huwezi sema analetangwa hapa na driver. Sasa nikienda kumwambia mapepo ikasema muache, sisi tunampiga sababu kwao hakuna mtu alifungua hiyo mlango. Hakuna mtu alifungua mlango kwao. So resistance huwa inakuonyesha kuna milango katika kizazi ambaye hakuna mtu aliwahi kuifungua. Na ukikutana na milango ambaye baba hakufungua, babu hakufungua, wewe ndio wa kwanza kufungua, lazima utapitia kitu kinaitwa opposition. Maana watu wengi waelewangi sababu ya opposition. Ukipata unataka kununua gari, hakuna mtu alinunua gari kwenyu, kutakuwa na opposition fulani. Unataka kufanya harusi, hakuna mtu alifanya harusi, kutakuwa na opposition. Na opposition hukuja kwa njia mbili. Wanaweza kuacha ufanye harusi vizuri, ndio hiyo huyo dada sasa. Wanaweza kuacha, hebu weka tu Joseph, I think hapo ndiye anataja, ndio turudi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwanaume, strong man. Strong man. Anzisha. Umefanya nini? Umeshika hiyo koo. Na huyu umefanya nini? Umefanya nini maisha yake? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Hamtaki atumike. Umeshika maisha yake. Umeshika. Nasema nini? Come here. Sasa ongea nikusikie. Stand and talk, stand.
Talk now. What are you saying?
Waniache, si waniache.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwao hawezi kuwa mchungaji.
Mwanaume, strong man.
Hawezi inuka kwao.
Strong man.
Hakuna.
Umemfanyia nini?
Mimi nimeshika huo ukoo.
Umeshika hiyo ukoo. Na huyu umemfanya nini?
Nimeshika ukoo. Huyu
Gonjwa. Out. Yeah, come here. Kuja tuongee. Come here. Wewe ndio ulikuwa unatafuta. Kuja tuongee.
niache.
Kuja. Nasema nini? Come here. Sasa ongea nikusikie. Eh? Stand and talk. Stand. Talk now. What are you saying?
Waniache, si waniache.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwao hawezi kuwa mchungaji.
Mwanaume, strong man.
Hawezi inuka kwao.
Strong man.
Hakuna.
Umemfanyia nini?
Mimi nimeshika huo ukoo.
Umeshika hiyo ukoo. Na huyu umemfanya nini?
Nimeshika ukoo. Huyu kuna mahali anatakiwa kwenda na hawezi kwenda.
Umefanya nini maisha yake?
Hawezi kwenda.
Umemfanyia nini?
Hawezi kwenda.
Umemfanyia nini?
Nimemharibu.
Eh.
Atoke huko aje atumike huko nyumbani.
Umemfanyia nini?
Kwa nini anataka kutumikia huyo mtu atumike?
Eh.
Pana.
Amtaki atumike.
No.
Umeshika maisha yake.
No.
Umeshika.
Yes.
Strong man. Mko wangapi ndani yake? How many are you?
Mimi nimeshika ukoo wao.
Umeshika ukoo?
Hakuna vile nitamwachia atumikie huyo anataka kutumikia.
Eh. Ukoo yote umeshika. Eh. Haya, na mimi nakukamata.
Hakuna.
By the blood of Jesus.
No.
By the blood of Jesus.
Hawezi kuwa mtumishi.
In the hawezi kuwa mtumishi.
Hawezi.
Eh.
Nani alimpa vikarama?
Umeshika ukoo.
Nani alimpa vikarama?
Haya, strong man wa family. Unaona tunaongea kuhusu bloodline doors, milango ya ukoo. Unasikia sema tumeshika ukoo mzima. Na unaposoma Ezra chapter 2 verse 62, kuna watu walipatikana kwao mlango wa ukuhani haukuwa umefunguliwa. Kwa hivyo wakatemwa, sababu hakuna mtu alifungua mlango wa priesthood kwao. Hata hii mnaona tunahubiri injili si mchezo. Tunapigangwa sana, ni milango huwa tunafungua. Kukua pasta ni kufungua mlango ya utumishi kwenyu.
Hao waliitafuta orodha yao.
Au walitafuta, na ndio unaona kwa family watu wakipigana hiyo milango ifunguke. Unaona kama kwa ukoo ya kina my mother, hiyo ukoo pastors ni watatu, wahubiri ni watatu. Kuna mimi, kuna my aunt mmoja na kuna my uncle. Sasa wakati nimeoa huku kwa kina mke wangu, sasa unaona naye huko mlango imefunguka ya uchungaji. Pastor Ovia ameordiniwa hapa ni pastor, mke wangu ameordiniwa hapa ni pastor. Sasa ile 3 imerudi tena huku namba ngapi? 3. So unaona kule nikiingia ni 3, nikirudi huku niingie ni ngapi? Ni 3. Eh? I'm the equalizer. Mimi nakuwa tu katikati. Kule ni auntie na uncle. Huku ni bibi na brother in law. Unaona vile milango hufunguka. Sasa hata tukikaa katika ukoo, kama kuna mtu anataka kuja kuwa mhubiri, atapigana sana. Sababu nimeenda na kwa hiyo ukoo yote mimi ndio wa kwanza kupambana mpaka nifungue TV iende countrywide. My uncle huyo my aunt wajahubiri kwa TV, wajafika hapo. Mke wangu leo anahubiri kwa TV sababu nimefungua hiyo mlango. Pastor Ofi leo anaweza hubiri kwa TV sababu nimefungua hiyo mlango. Sasa hiyo ndio tunasema kuna milango ambaye mpaka mpambane. Kubalini hii mafundisho nafundisha, naomba msikize kabisa. Hata ukisikia kulala kemea hiyo pepo, sababu itakusaidia. Kuna milango kwa ukoo mpaka ufungue. Usipofungua kutakuwa na shida. So wakati unaenda kufungua ukisikia resistance, don't run away, don't panic. Taka kujua kwa nini kuna resistance. Labda you are dealing with a door that has never been opened. Unapodeal na mlango hujawahi kufunguliwa, lazima kuwe na resistance. Hakuna mtu kwa kina Paulo amehubiri. Kwa hivyo Paulo anapoenda kuhubiri anasema mlango umefunguka, lakini wanaonipinga ni wengi kuliko wale wanapokea injili. Na Paulo anaenda mahali pengine, maandiko inasema watu 40 wamekataa kukula waue Paulo. Na Petero hakuna mtu amejifunga auwe Petero.
Matendo ya Mitume 23:21.
Halo, ngoja, mnaelewa?
Yes.
Mtu hupigwa vita kulingana na huduma na kulingana na ile mlango anafungua. Hakuna mtu mmoja amejifunga auwe Petero. Petero hakuna mtu anataka kumuua. Lakini Paulo watu zaidi ya 40 wamekataa kukula waue yeye.
Basi wewe usikubali.
Tunasoma Matendo ya Mitume 23:21.
23:21. Kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua.
Sababu watu zaidi ya 40 wanakuotea, wamejifunga kwa kiapo, hawatakula hawatakunywa mpaka watakapokuua Paulo,
Nao sasa wako tayari
na wako tayari. Sasa Paul milango yake ya injili ina resistance. Kitabu cha Wakolosai anasema tuombee. Let me give you that ndio tuende haraka. Inasema Colossians 4:3 anasema tuombee, tuombeeni mlango ufunguke, ujumbe uende. Kwa hivyo milango ya injili kwa Paul ilikuwa imejifunga, kulikuwa na resistance.
mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango.
Mkituombea na sisi pia. Unaona, that the Lord may open a door for our message.
Kwa nini?
Sasa kama hii unaona hii message inaenda mpaka Mwingi, Kitui, Kakamega, that is a door ya hii message inaongeanga hapa iende. Hii message inahubiri hapa isipofunguliwa mlango, nitafanya kile kitu kinaitangwa zero grazing. Nitahubiria the same people hapo mpaka ikose impact kwao. Hii mambo naongeanga hapa, kuna mtu akiipata yuko Qatar, inaanza mimi niko na, kuna one of my daughter anaitwa Nimo. Nimo ananiambianga nisirudi kusema, kwa hivyo acha niseme hivyo. Nimo, we are connected spiritually. Huwa ananikanya ananiambia, "Dad, wacha kusema hatujai kukutana physically, ni kama tumekutana." So ni kama tumekutana. Yaani tangu nijue Nimo hajarudi Kenya. Lakini Nimo zile ushuhuda ananipatianga akiwa huko, testimony za ajabu sana. Because of the message. Maana mlango wa ujumbe. Ndio unaona kuna watu hupata message yangu kupitia Facebook, kupitia YouTube. Hata napatanga watu wengi wanakuja hapa, namuuliza umewatch TV, ananiambia hajaona TV, ananiambia mimi nimekusikia kwa Facebook. Mimi nimepata message zako kwa YouTube. Na kuna ule anapata message kwa Rafa TV. So unapoangalia unaona mlango wa Paul wa injili ulikuwa umefungwa. Kwa hivyo every time unaona resistance, rudi uangalie kwa bloodline. Bloodline ni hii, mtu anaangalianga kwa ukoo. Niliponunua gari ya kwanza, nilinunua ni kama kufunga macho na kufungua. Yaani bila kung'ang'ana, hata ilikuja kama sijui kuiendesha, nikaiwacha hapo church. It came without struggle and even without notice. Yaani ilikuja ni kama kirahisi kirahisi. Nikaiuza. Nikataka kununua ya pili. Miezi ngapi miguu? Mpaka nikaambia security wangu mmoja akuwa ananikujia 5, maana alikuwa na nduthi. Nikamwambia wewe kujanga 5 watu wasione nimeboromoka. Unajua kushuka ni uchungu wake. Na kuombea usiwahi kushuka kwa jina la Yesu. Huyu jamaa ni mkaidi. Anakuja saa 2. Mwana ai mudhuku na anipatie helmet. Kwa hiyo tunaenda kwa barabara ta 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 ta. Mpaka watu wakaanza kuongea. Mpaka ule jamaa alikuwa mechanic wangu siku moja na uone kushuka hakunanga heshima. Akanipigia simu siku moja, Julius! Alikuwa ananiita hivyo. Yaani hata pastor aniiti. Julius! Anacheka kwa simu. We! Kwani uliuza gari ukakula pesa? Unajua hajui nimekosa ya kuongezea. Aniambia wewe usikuwa ulikula pesa. Siku moja hiyo pesa niliuza ni 360. Yaani kujaza 40,000 imenigharimu miezi 5 sipati 40. Siku moja nahubiri naona kwa lunch wa dada ananiangalia anacheka. Nikamuuliza kwani tunajuana? Akaniambia apostle huwezi nikumbuka. Nikamwambia siwezi. Nikumbushe. Akaniambia mimi uliniombea 3 years ago nikaenda nje. Na nilipoenda nikaahidi Mungu nikirudi nitakuletea 30,000. Sasa saa hiyo ni kama mwezi wa 5 na alikuja last year mwezi wa 10 na ameishi na hiyo pesa. Akaniambia nimejaribu kufungua biashara zinaharibika. Nafungua biashara zinachomeka. Nafungua zinachomeka. Nikauliza Mungu kwa nini biashara zangu zinachomeka? Mungu akaniambia sababu niliahidi nikifika Kenya nitakuletea 30 na sijalete. Hai! Saa hiyo ninarukaruka hivi kwa roho. Gaiwa kwa gaiwa kwa e. Kwa roho narukaruka. Na ujue kweli huyo dada alikuwa kunguru, akatoa 30 akanipatia. Na nikamuuliza na sasa kanisa yako na pasa wako atakuwa mgani? Akaniambia nitafikiria. Na hakuwahi kurudi tena. Yaani alikuwa ametumwa tu Mimi nikasema hata usipokuwa mshirika, kwanza umeniokoa kwa ile shimo nilikuwa. Hallelujah. We henda tu. Akanipa 30. Nikapata 390. Tukaenda tukapata kagari hiyo ka premium, tukaambiwa tulete 400, hii 100,000, maana ilikuwa inauziwa 500. Hii 100,000 tuwe tunalipa pole pole. Nikaongeza, nikapata tu ingine nikajaza, ikakuja 400. Ile siku tulikuwa tunaenda kuchukua gari, tukachelewa. So hatukuenda, tukasema tuende kesho yake. Kesho yake tulipoenda, sema amen. Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba milango yangu ifunguke kwa jina la Yesu. Si niliwaelezeanga hiyo vile kulienda? Nianze tena. Hii kanisa yetu inapenda mshene. Oh, ya wageni. Tukaenda, sitaki kuona pale cooperative hiyo hapo. Ni bomb blast. Sitaki kuona hiyo cooperative. Napitanga hivi. Hapo ndio nilikoniwa. Na ukaona ule apostle tulikuwa naye tukikoniwa. Kuna hapa wale wanajua Apostle Rich. Apostle Rich anatoshana ni kama Keduro ama ni kama Kevin. Ni mtu hivi mbaba. Tulinyoroshwa na yeye proper. Tukafika hapo tukapata watu wamesimamisha Nissan. Mimi huwa sipendi kuelezea. Mimi naona ni waje. Ama hapo ndio kuna breakthrough. Tukafika hapo tukapata watu wamepaka gari. Wakasema tunataka kujua line yako ya Safaricom. Line yako ni gani? Mimi nilikuwa na 0724. Hata ilipoteanga nikamwambia 0724. Wakaniambia umekaa nao miaka ngapi? Nikamwambia sijui. Wakaniambia hiyo ni kama 10 years. Nikamwambia ni 10 years. Wakaniambia sasa wewe una qualify kushinda simu mbili. Hai. Nikasema Mungu. Yaani Mungu umeamua kunibariki kabisa. Simu mbili, nikamwambia na kama mtu hataki hizo simu unaweza uza, hata unaweza shinda laptop. Nikauza laptop, utauza nini? Wakaniambia 80. Nikapiga hesabu 400 plus 80. Ah, ni dadhi, nimeenda. Mimi nimeenda. Unaona vile maneno inaenda? Wakatupatia kakitu. Kumbe ni ukora. Tukafinya sisi, tuli scratch, sisi tulifanya nini? Tukaona tumepatiwa simu mbili. Wakaniambia, unajua kwa nini sipendi hapo cooperative? Wakaniambia enda hapo cooperative, toa. Mimi na akili yangu yote. Simu moja ilikuwa inauziwa 6,000. Sasa mimi nikawa nimeshinda simu. Na si kushinda, ni kuuziwa. Naye huyu apostle rafiki yangu akakuja pia yeye, tukakutana hapo, tulikuwa tunaitana Pop, akaniambia Pop. Nikamwambia hata wewe umeshinda. Akaniambia hata mimi nimeshinda ndio hii, lakini sina hiyo 6,000 ya kuwekelea. Sasa tutawekelea nani? Mumeona kwa nini nachukia hapo? Tukaenda hapo cooperative. Unajua nikakona hivi. Tukapiga kona tukaenda cooperative kwa ATM chi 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 12,000. 400 minus 12,000. Tukakuja tukawapatia. Wakasema tufinye ingine tutashinda laptop. Ai, nikaanza kwenda pole pole. Nikaona hapa tunakoniwa. Nikamwambia hapana. Kwanza hatutaki hizi simu. Rudisheni simu, chukueni simu zenu. Wakasema hiyo ni rahisi pastor kuja, usishinde ukitulaani. Sasa hiyo nilikuwa nachemka, nasema nitawalaani. Mtu atumianga kila kitu. Anasema usitulaani pastor kuja. Enda pale ya center, ofisi ziko hapo. Tutaenda ya center. Tukafika. Tukapiga simu, ofisi ziko wapi? Na mteja wa nambari uliopiga. Sijawahi ona siku mrefu hivyo. Sikuamini kama mimi ni mtu wa Mungu. Yaani tumenyoroshwa proper. Tuna sweat. Kuna kajasho kanatokanga hapa hivi somewhere. Kanakuwa manufactured kwa soda. Kanajiteremshanga hivi kakifika hapa hujui kanaendanga wapi pengine. Hapo kajasho kanatembea hivi. Saa hiyo mama alikuwa ujauzito ya Jeremy. Tukafika kwa nyumba, akaniuliza kumeenda aje? Kaambia wametuambia tungoje hawa watu wa gari. Alafu nikampa hiyo simu, nikamwambia nimekununulia simu. Unajua sasa kumwambia tumekoniwa, asishtuke tena mtoto atoke. Hizo ni gharama zingine. Na siko tayari. Hicho kisimu akakifinya hivi. Nikaona hajakipenda lakini sitaki kucomment. Akaita ndugu mwingine alikuwa anaitwa Msioka, akamwambia nimekubariki na hii simu. Nikajua ni kubaya. Hivyo ndio tulikoniwa.
Nikarudi kuomba, nikalia, nikalia. Sauti kaniuliza, ni nani kwenyu aliwahi kununua gari ya pili? Ndio sasa nilielewa. My mother alinunua gari ya kwanza ilikuwa Nissan, akauza, hakuwahi kununua gari. My aunt huyo mwingine alipata gari kwa urahisi, ya pili hakuwa amenunua hiyo kipindi, alikuwa na hiyo tu ya kwanza. Na ilikuwa inamsumbua mpaka anashikwa na polisi bure. Siku moja aliwahi kushikwa juu ya uchafu. Kaambiwa, madam simama, hii gari yako ni chafu sana, shuka. Unaona vile shetani anaonea watu. Sasa mimi ndio nikaanza kupigana hiyo kitu. Akakuja ndugu moja nikamwombea, akanipa 30,000. Tulikuwa naenda kununua ka TV town. Nikapata mzee ako hapo, nikaenda nikavunja hiyo kitu. Ndio niliweza kupata hiyo gari ya pili, nikadaiwa laki. Na huyo jamaa naye akanipa masharti kali. Akaniambia hii laki usipolipa within 3 months ninakujia gari na pesa yako inaenda. Hai. Ukiambia pasta hivyo hawezi lala. Unalala unaota gari imechukuliwa. Katika jina la Yesu, Bwana ninakemea. Bwana kumbuka vile ninahubiringi injili. Oh my Father, Bwana usikubali maadui wanichekelee. Raka baba. Hey. Mungu akanisaidia uzuri. Nakuelezea tu, wengine mtajipata hapo, utajipa nguvu na hiyo shuhuda yangu. Mungu akanisaidia within 3 months nikamaliza ile deni. Gari ikawa yangu sasa. Sasa unaona hiyo resistance. Sasa leo ndio mimi nanunuanga gari bila struggle. Hiyo miaka ya hapo nyuma nilikuwa na struggle sana. Na ndio nilielewa hiyo sauti. Haya, unaona TV sija struggle sababu my mother aliweka mbegu, na ya pili nimekatalia kwa sasa. Nimesupport, nikasupport, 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 hata nikiwa na yangu nimelipa gharama, nikalipa, nikalipa, ndio sija struggle kwa mambo ya Rapha TV. Sasa mpaka muelewe, mlango ambao unaenda kufungua unapata resistance mpaka urudi kwa bloodline. Sasa huyu dada anapigwa sababu wanauliza atakuwaje pastor na kwao hakuna pastor, ndio sababu anapigwa. Na ukifungua mlango ambaye haijawahi kufunguliwa na utumii madhabahu ama utumii revelation, inakuanga unafungua hiyo mlango kwa nguvu. Ndio inasema by strength no man shall prevail. Sasa turudi kwa mafundisho yangu vizuri. Tulikuwa tunasema Ezra. Ama msaidiane hivi ndio twende haraka. Ezra chapter 2 verse 60 ngapi?
2.
2, alafu Rebecca ufungue Job 3:10.
Hao waliitafuta orodha yao miongoni mwa wale waliohesabiwa kwa nasaba wasionekane.
Unaona? Walitafuta, walitaka kuwa makuhani hawa. Na walipotaka kuwa makuhani wakatafuta mlango. Nani aliwahi kuwa kuhani huko? Alafu uende ile ni Proverbs 27. Wakapata hakuna mtu huko aliwahi kuwa kuhani. Kwa hivyo wakaambiwa nyinyi hamwezi kuwa mapasta. Kuna wahubiri wanasumbuliwa na huduma sababu hakuna mtu kwao alifungua mlango wa huduma. Na hamtaki kulipa gharama. Ndio unaona unatafutanga mtu ambaye amepenya kwa huduma unaanza kulipa gharama kwake. Ndio mnaona natafuta mzee kama huyu nalipa gharama kwake maana ametoboa kisima. Na angalia hiyo kulipa gharama kwake, Rapha iko countrywide. Ministry inaendelea kupanuka. Sasa nyinyi hamjui mlango ufungui na kifua. Na ufungui Katoloni. Katoloni unaweza ishi. Kuna watu wanachukuanga nguo wanahama wanaenda kuishi Katoloni. Sasa hata inakuwa si fasting, anaandikwa huko. Tulikuwa tunaendanga maombi tunawapata hata Gashororo, anaandikwa huko mpishi. Yeye ndiye anapikianga watu chai, lakini yeye anakulanga, afungi. Anaamua aishi Katoloni miaka 5. Mjaiona watu wanaishingi prayer centers? Mshakutana nao? Anaishi huko miaka 5, miaka kadhaa. Hata anazoea mlima, hata mlima inamzoea, inakosa nguvu kwake. Anaishi huko, anaishi, anaishi, lakini bado hakuna kitu kinafunguka.
Mithali 27. Mwenye haki aendaye katika unyovu wake,
Mwenye haki aendaye katika unyovu wake,
watoto wake wabarikiwa baada yake.
watoto wake wanabarikiwa baada yake. Mpaka ufungue mlango sababu ya watoto wako. Messenger, mpaka ufungue mlango sababu ya watoto wako. Inua mkono, sema ndafungua mlango. Watoto wangu wakikuja watapata mlango umefunguka kwa jina la Yesu.
Umefunguka kwa jina la Yesu.
Sema wanangu, mnapokuja mtapata milango imefunguka kwa jina la Yesu.
Wanangu, mnapokuja mnapata milango imefunguka kwa jina la Yesu.
Na ndio nanga we speak of Kenyatta family, we speak of Moi family, we speak of Odinga family. Wewe unadhani Odinga family inaweza enda chini sababu baba yuko? Kama Oburu bado ni mwanasiasa.
Ule mwingine anaitwa naye huyu mama Ruth bado ni mwanasiasa. Mtoto wa Raila huyu Winnie bado unasikia tu bado yuko na kibali cha wanasiasa. You cannot bring that house down. Kuna milango alifungua ya siasa. Ndio unaona siasa ya Kenya imeishi ikicheza kwa family. Inacheza kwa Moi, Kenyatta, Odinga. Inachezanga hivyo siasa ya Kenya. Rais ambaye tuko naye saa hii, si hatutaki kujua udhaifu yake, lakini rais ambaye tuko naye saa hii kuingia kwa hiyo kiti ameishi akifanya nini? Akienda wapi? Huyo rais ile makanisa amejenga ni ngapi? Inahesabu. Zile masadaka amepatia pastors, ndio aliweza kufungua hiyo mlango. Na sababu haikuwa kwao. Hakuna rais amepata opposition kama huyu. Mnajua hivyo? Ndio uliona Gen Z na kila watu wote, hiyo ni ilikuwa kiroho, wakienda kutaka kumtoa. Hiyo opposition ni sababu hakuna mtu amefungua hiyo mlango kwao. Yeye ndio wa kwanza. Ndio sababu unaona opposition inakuwa kali. Na unaona in the midst of that opposition inabidi arudi kwa Odinga family na arudi kwa Kenyatta family, ndio wampoeshe temperature ya kuongoza nchi. Wewe usicheze. Angeignore Raila wakati wa maandamano, angeignore Raila na ignore Kenyatta, hii nchi angekuwa kwa hiyo kiti. Si ilibidi aite baba? Wakisema hapo tumeweka mtego, mtego, mtego. Mtego ilibidi itolewe. Toa, ingia, toa, ingia, toa, ingia. Hapa ni kubaya. Sababu hao watu walikwisha kufungua milango kwa anga. Milango ya politics walikwisha kufungua. Na hata wakisimama wakupoint unafaulu. Raila kabla aondoke angesimama aseme Kalonzo tosha, ama aseme Mudavadi tosha, ama aseme Babu Owino tosha. Ameenda huyo. Sababu kwao milango ya siasa wamefungua. Na ndio unaona in politics inabidi watu wajiattach now. You have to attach yourself with them ndio uweze kupenya. Naye ulimwengu wa kiroho ni hivyo. Hawa ni watu wa dunia na wana hekima kutuliko. Milango ya kiroho kuna watu mpaka utumikie. Wacha kusema mimi sitatumikia watu, ni Yesu peke yake. Uongo yako. Kuna wahubiri hapa, mutatupatia sadaka, mutatununulia suti, mutatununulia viatu, mutatupatia kikombe ya maji, ndio hiyo mlango mfungue. Odhiambo, hai utanisalimia salimia hivi mara kadhaa. Msipofanya hivyo mtaenda mpate mlango iko blocked. Ndio mnaona mimi nanyenyekeanga kwa komanda. Kufungua mlango si mchezo. Ninapelekea hela 500, ananiambia Wanda, ni mchezo gani hizi unafanya? Mpaka naje kuambia mzee ni 500,000. Yaani unamuonyesha itoshei bahasha. Na uombewi, lakini unaelewa ni ile opposition ya kwenyu, mpaka unyenyekee ufunguliwe na mtu hii mlango. Wacheni kudhani milango ni kitu inafunguliwa hivyo. Unajua mnachukua mambo rahisi. In the name of Jesus, katika jina la Bwana, jina la Bwana Kristo utafunguka. Open. I command open. Ati na huyo mtu anaomba open in the name of Jesus. Hey. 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 Hapa ni kazi. Ni kazi kufungua hiyo milango. Wewe unaona tunakoniwa na tunaenda kununua gari. Na sisi juu sisi wote ni wanaume, unaona uwezi lia na uwezi rudia bibi yako akilia. Inabidi kwa maombi ndio unalia. Mpaka mama anakuambia na siku hizi unamlilia Mungu. Na wewe unajua si Mungu. Ni vile umetandikwa na watu. Hey. Hello. Hebu inua mkono sema Bwana Yesu, ninaomba milango inifungukie kwa jina la Yesu. Rebecca soma Job 3:10, Pastor Muleni some, enda kwa Genesis 11:30. Sasa halo, kabla Pastor Rebecca asome hapo, tunaingia kwa nyumba moja, ndio nataka tuiangalie leo na tumalize. Nyumba moja inaitwa nyumba ya Ibrahimu, ukoo ya Ibrahimu. Tunataka kuona ni mlango gani kwa ukoo ya Ibrahimu ilikuwa imejifunga.
Ayubu 3:10. Kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu.
Number 1, tulisema kuna milango ya kifedha. Number 2, sitawapatia yote. Number 2, kuna milango ya tumbo, the doors of the womb. Number 3, kuna the doors of the lip. The doors of the Wacha nipatie Pastor Mlei hiyo atawasomea. The doors of the lip iko kwa Psalms 141 verse 3. Milango ya mdomo. Ukifungua mdomo wako ukianza kuongea, hiyo ni mlango. Na kuna watu wanajua, umewahi kuona kuna watu wanajua kutumia hapa?
Kuna mtu anaweza kuongelesha saa hii ukaenda nyumbani ukauza TV ukampa hiyo pesa na akakucall. Sababu anajua kutumia hii mla. Na kuna watu hawajui kutumia hii. Akisimama hapa aongee tutakimbia sisi wote. Hii mlango kwake iko na shida. Tunasoma hapo inasema maana hukufunga, Job 3:10.
Kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu,
Haukufunga milango ya tumbo ya mama yangu.
wala kunifichia taabu machoni.
Kwa hivyo Ayubu anatuonyesha ili azaliwe Mungu alifungulia mama yake mlango wa tumbo. For it did not shut the doors of the womb. Na ndio unaona kuna watu mlango hii ya tumbo huwa imefungwa. Na hii mlango ikifungwa kupata watoto inakuwa ni shida. Ni hii mlango iko kwa under attack. Mwanamke ako na mlango very precious. Kama hujajua leo, inaitwa the door of the womb. Hiyo ni mlango huwa iko na kila mwanamke. Nyumba ya Ibrahimu, bloodline yao yote walikuwa na shida ya hii mlango ya womb.
Mwanzo 11:30.
Thank you very much. Tunaenda vizuri.
Na Sarai alikuwa tasa,
Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto.
hakuwa na mtoto.
Unaona mlango wa tumbo wa Sara. Tunaanza na Ibrahimu. Ibrahimu mwenyewe ule mke alioa Sara alikuwa na shida ya hii mlango ya tumbo ya kupata watoto. Inasema Sarai alikuwa tasa. Sarah was childless. Hiyo mlango ilikuwa imejifunga. That door was closed. Na ili Ayubu azaliwe ilibidi Mungu afungue mlango wa tumbo. Ili mimi na wewe tuzaliwe ilibidi Mungu afungue mlango wa tumbo wa mama zetu ndio tuzaliwe. Hiyo mlango ingefungwa, mimi na wewe hatungekuwa. Kwa hivyo bloodline ya Ibrahimu wako na shida. Ibrahimu baba wa imani, yule mke ameoa, hii mlango ya tumbo imejifunga. Genesis 25:21.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake.
Sasa baada ya Ibrahimu tunaenda kwa Isaac. Baada ya Ibrahimu. Sasa utasoma hii. Write them quickly. Baada ya Ibrahimu tunaenda kwa Isaac. Na Pastor Ofina nani yule? Nileteeni hii. Hii inaweza kuwa mzuri sana ndio hao watu waelewe zaidi. Tunaanza na Abraham. Niko namalizia mimi. Namalizia ndio naongea hivi muelewe. Ndio ujue ni mlango gani kwenyu imefungwa. Huenda wewe hujafungiwa ya tumbo, tumefungiwa ya pesa. Huenda tumefungiwa ya ndoa. Mnaelewa sasa? Please can you hurry up? Usiangushe vitu, pole pole tu. Come. Songa pale. Saa zingine watu hutaka kuona ni waelewe. Tunasimama na nani hapa? Barren. Hiyo mlango imefungwa. Tunakuja kwa wapili, Isaac. Isaac alioa nani? Ati nani? Rebecca. Rebecca alikuwa nini? Barren. Si hivyo? Tunakuja kwa nani? Jacob alioa wanawake wangapi? Lea na nani? Wote walikuwa nini? Naweza kuwa mwalimu mzuri eh?
Yes.
Mbona hamjanipigia makofi? Acha niweke madoido. I can be a good teacher. Si ndio?
Yes.
Shida ni kuwa mkali. Mimi nafaa nipatiwe ni science ama ni mathematics? Si ndio nataka mwalimu mkali? Mathematics, si ndio? Wakinipatia CRE italeta shida. Utapiga wewe, soma. Sasa angalia. Ili muone bloodline battles ni nini. Are you here mama mzungu? Abraham, Sarah, barren. Tumepatiwa maandiko. Umetupatia gani pasa? Pasa
Genesis 11:30.
Genesis 11:30.
11:30.
Hapa
Genesis 25:21.
Genesis
25:21.
25:21.
Pastor,
Genesis 29:31. Genesis 29:31.
Genesis 29:31.
Genesis 30 verse 1.
Genesis 30 verse 1. Hapo ndio tunaenda kupata hawa watu wote. Sasa si mnaelewa kwa urahisi? Sasa unaona, halo, sijui kama mnaelewa. Huyu ameona aende aoe, sawa, wamulikie tu. Huyu is okay, si mpaka niwe. Huyu ameona aoe wangapi? Jacob ameona wacha nichomeke na wangapi? Na baada ya kuchukua wawili, bado hao wawili wako na ile shida ilikuwa na nyanya yake Sara, ilikuwa na mama yake Rebeka. Milango ya kuzaa kwa nyumba ya Ibrahimu imefungwa. Tusome, nani alikuwa anasoma?
Mwanzo 25:21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake.
maana alikuwa tasa.
Maana alikuwa nini?
Tasa.
Tunaongea habari ya nani? Rebeka alikuwa tasa, Sara alikuwa tasa. Na inabidi mpaka watu wafanye maombi. Kuna wanawake kupata watoto maombi haihitajiki. Mtu nomo akuhitajiki maombi upate watoto. Ukiona tunaomba ndio mtoto apatikane, huwa kuna opposition. Kuna opposition imeingia, ndio inabidi tuende tukaombe. Mtu hakuna opposition, watoto wanazaa tu. Hata atazaa mpaka sasa, si ndio tutaanza kumkanzo, tafadhali tunakuomba mzee baba pasta, jaribu upunguzie watoto hapo, usiongeze wengine. Tafadhali mzee Kedulo, tunaomba sasa umefikisha watoto 15, usiongeze ingine. Tunakuomba ndio usitese mama. Yaani inabidi mfanyie yeye counseling awache. Lakini wanazaa ni kama wako na oda ya mkate, ta ta ta, ni kama wameitishwa oda. Na kuna mwingine kupata. Katika jina la Yesu nasema watakuachilia, utapata watoto. Sasa unajua huko kuna resistance. Hii mlango, the doors, the bloodline doors of the womb zimefungwa. Hapa kuna tudada tunaweza kuzalia ukakimbia hivi. Hamkusikia kasa jioni akisema miaka 7 ile kazi amefanya. Mpaka wale wamekaa kwa ndoa miaka 10 na mnahitaji mfundishwe na kasa jioni. Vile kazi sasa, kama wewe Karo vile umeingia kwa ndoa, unahitaji classes ya kasa jioni. Mnaelewa?
Mwanzo 29:31.
Tumeona Sara alikuwa tasa.
Yes. Yes.
Tumeona Sara alikuwa tasa.
Yes.
Tumeona Rebeka alikuwa tasa.
Yes.
Now tukubaliane hivi. Labda ni bahati mbaya, si ndio? Labda kufika hapo ni bahati. Unajua kuna nini unasema ni bahati mbaya tu. Lakini sasa mpaka huyu vile imejipanga ni bahati mbaya. Hiyo inaonyesha kuna kitu hakiko sawa, si kweli? Si bahati mbaya. Unajua kuna kitu, kuna mtu anaweza amka akienda kufika pale aanguke, ni bahati mbaya. Lakini kama kila Sunday, Miss Richard, utakuwa ukiamka unatwangwa chini. Ukienda kupita chini, tutasema hata tutakupatia jina. Ule mama anaangukanga. Ako hii pande ule mama anaangukanga kila Sunday. Watu wameokoka ni wabaya, wanapatianga mtu jina.
Bwana
Sasa huyu mwanaume akasema wacha mimi nioe wawili. Akaenda akapata wawili. Lakini masaibu ya babu yake na ya baba yake ikamwandama. Inasema hivi Genesis 29:31.
29:31. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa,
Bwana akaona ya kuwa Lea huyu amechukiwa.
naye
Huyu Lea naye alikuwa na shida. Hakuwa na kibali, sababu Jacob hakutaka Lea, alikuwa anataka huyu, lakini akapatiwa huyu usiku. Ndio unaonanga tukifanyisha watu harusi nawaambia funua. Na hata hiyo hata ya harusi hitaji ufunue. Unahitaji kufunulia huko kwa dawari. Wasikubadilishie huko. Hapa kwa harusi na kuanga ushajua ni yeye tu, hata akikuja vile anakanyaga hivi. Saa zingine si pasa tunaharibingi. Vile anakanyaga tu unajua huyu. Huyu ni wamboi wangu huyu. Na hiyo kaneti unaona tu, ni ile wahubiri wanapenda kusumbua ati funua yeye. Funua. Confirm kama ni yeye. Hey. Watu walisha hata hiyo kimkono tu unaona ni yeye. Bwana akaona
ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake,
ya kwamba Lea hakupendwa. Kwa nini Mungu afungue tumbo? Maana alikuwa tasa.
bali Raheli alikuwa hazai.
Unaona, akaona Lea amechukiwa, akafungua mlango wa tumbo. But Rachel remained childless, meaning barren. So both Endelea wa bale.
Barren.
Sababu gani? Pattern ya wale wanawake ukoo ya Ibrahimu wanaoa mpaka wawe na shida ya hapa. Nyingine.
Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana,
Alipoona amzalii Yakobo mwana,
Raheli alimwonea ndugu yake wivu,
akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo hivi, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Unaona, yaani Rachel akaingiwa na uchungu, akasema give me. She became jealous of her sister. So she said to Jacob, give me children or I die. Kamwambia nipatie watoto ama nikufe wewe, wacha hii mchezo uko nayo. Sasa unaona, naye akamjibu hivi verse 2.
Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu
Unaona, Jacob became angry with her and said, am I in the place of God who has kept you from having children?
aliyekuzuilia uza?
Akamuuliza, kwani mimi niko kwa nafasi ya Mungu ambaye alikuzuia usipate watoto? Kwa hivyo unaona kile kinaendelea. Huyu jamaa aliokoka sababu aliombea bibi apate mtoto. Na nilikuwa nasoma Bible nikashangaa sana. Ati huyu jamaa aliombea bibi yake miaka ngapi? 20. Nilishangaa sana. 20 years ukiombanga bibi apate mtoto. Haikuwa maombi ya siku moja ama mbili. 20 good years. Ndio unaona tulipatikana tuwili, Jacob na Esau. Na tukaanza kuongana. Lakini now angalia, it's very very interesting story. Alafu hapa kuna nani? Esau. Tutafutie story ya Esau. Huyu jamaa hakuwa na shida ya kuzaa. Umeona sasa? Esau hana shida ya kupata watoto. Hiyo shida iko na Hawa. Iko na Hawa. Yeye ni muasi, yeye hana shida. Na shida tena ni hii. Na yeye Mungu hana haja na Esau, ako na haja na Hawa. The story of God of interest is in Abraham, Isaac and Jacob. Na ndugu ya Ibrahimu anaitwa nani? Alikuwa Nahoni ama Nahori, na yeye hakuwa na shida ya kupata watoto. Ndiye alikuwa baba ya Lutu.
Mwanzo 36 mstari wa 6.
Hawa wanapigwa sababu wanafungua mlango wa imani. Na Mungu alijua tukikuja kwa wokovu kuna watu tutakuwa na shida ya kupata watoto. Na hizo challenge ndio hawa wanapigwa. Brother ya Abrahamu anaitwa ni Nahor. Hivyo. Huyu ndio brother ya Ibrahim. Yeye hana shida ya kupata watoto. Ndiye alikuwa baba ya Lot. Esau huyu, hebu
Mwanzo 36 kuanzia mstari wa kwanza, 36:1 1 to 6.
Genesis 36 1 1 to 6.
Hivi ndivyo vizazi vya Esau, ndiye Edomu. Esau alitoa binti za Kanani kuwa wakeze.
Kwanza yeye ni mbaya, akaenda akaoa Wakanani wale Mungu alisema msiwaioa. Yaani kuna watu wabaya. Kule Mungu alisema msikanyaga, yeye akaenda akaoa mtadu. Alafu inasema aje?
Akatoa Ada binti Eloni Muhiti na Oholibama binti Ana. Mstari wa 4. Ada akamzalia Esau Elifazi, na Basemathi alizaa Reueli. Oholibama alizaa Yeushi na Yelamu na Kora.
Yaani kwa Esau watoto wanahesabiwa, oh hiyo Ashi, Kora, tunaenda, Alafu sasa hiyo ndio inakuelezea kwa nini ndugu yako ule hajaokoka apitie ile mambo wewe unapitia.
Hao.
Umeelewa? Ndio unaona kuna mtu kwenyu hajui Mungu lakini hapitii kile wewe unapitia. Hata unaona mtu wa kwenyu hajaokoka na anakaa vizuri. Mpaka unasema kwani wokovu ni nini? Ni hivyo. Ibrahimu ni rafiki ya Mungu lakini kupata watoto ni shida. Hii channel ya Abrahamu, Isaac na Jacob iko na shida. Lakini channel ya Naon haina shida. Hii channel ya Naon na Lot haina shida. Lakini hii channel ya Abrahamu, Isaac na Jacob iko na shida. Lakini channel ya Esau haina shida. Na yeye Mungu hana haja na Esau. Kule Mungu ako na haja ni huku. Na huko ndio milango iko na shida. Hiyo ndio inaitwa bloodline. Umeelewa? Na hawa wanapigwa sababu ya covenant. Maana Mungu atajiitanisha na Ibrahimu na Isaac na Jacob. Hajiitanishi na Esau. Kwanza Esau, Mungu anasema life. Anasema Esau nimemchukia.
Na huyo mtu amechukiwa, anazaa watoto kama kitu kingine. Hiyo ndio unaonanga mtu wenyu ule hajaokoka na kucriticize. Anakuambia wewe ni mjinga. Mimi siendangi kanisa, naona saa hii unanikopa, shika kwenda mkaombe hiyo maombi yenu mnaombanga. Mpaka unatoka nje unalia unasema Mungu, kwani mimi nimeokoka wokovu gani?
Malaki 1
Ile inakuanga ni mwisho ya mtu ambaye hajui Mungu ndio huwa mbaya. Sijui kama ushaiona mtu hajui Mungu na anaendelea vizuri. Lakini inakuanga ya muda. Hiyo ndio shida. Wakati yeye ataanza kuporomoka, ndio wewe unakuanga unapanda. Unaona mtu anakunywa mpaka anaanguka, lakini akiingia kazi hivi anauza mpaka unashangaa. Wewe mpaka umeandika hapo kwako no beer. Na uuzi. Yaani unasikia mtu ile matusi anapatia watu umbwa takataka amezipanga hivi. Na unaona bado watu wamepanga laini wananunua nyanya kwake. Na wewe yako uliachiwa karibu customer. Thank you, welcome, fine. Na hakuna watu.
Malaki 1:2-3. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini nyinyi mwasema umetupendaje?
Alafu je, Esau siye ndugu yake Yakobo?
Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo,
Asema Bwana, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
bali Esau nimemchukia.
So God was interested with Abraham, Isaac and Jacob. Lakini huyu yuko now ni brother ya Abraham, na huyu alikufa mapema. Huyu mwanaume. Vile watu wanaulizanga hivi, Watu wanaulizanga Kaini alitoa mke wapi? Si kuna watu wanaulizanga hivyo. Kaini alitoa mke wapi? Kama the first man was Adam and Eve, wakazaa Kain na Abel, alitoa bibi wapi? Kain and Abel, Adam and Eve si watu wa kwanza. Kama hujasoma Biblia, si watu wa kwanza, ni ile ni watu wa kwanza ambaye Mungu alikuwa interested now, ambaye Mungu aliwaendea, ndio walikuwa watu wa kwanza kukua na Mungu, lakini si wa kwanza kuishi kwa dunia, ndio wa kwanza walikuwa na Mungu. Na ndio Kaini alipotoka kwa uwepo wa Mungu akaenda kwa wale watu hawakuwa na Mungu, akapata nini? Akapata mke. Kwa hivyo muwe mnaelewa vile Biblia inaenda. Kuna ule anaweza kuwa mtu wa kwanza kwa familia kukua na Mungu, na inakuwa yeye ndiye anajulikana, lakini wale wengine hawajulikani.
Yes.
Mumeelewa?
Yes.
Vile sasa unaona Kenya tulikuwa tunajua tu baba. Hawa wengine tumeanza kuwajua, hawakuwa wanajulikana sana. Tumewajua kupitia baba, si kweli? Sasa naye unapata kwa familia kuna ule mtu mmoja anajulikananga. Unaona vile tunaitazamanga hapa chairman Kedura, chairman Kedura. Sasa ukapangiwa hapa watu wakina chairman unashangaa. Unashindwa na wanakuanga wapi na sisi tunajua tu chairman. Ni ile unapata Mungu alikuwa interested na Jacob akaondokea Esau. So Mungu hakuingia kwa nyumba ya Esau, aliondoka akaenda na Jacob. Mungu hakuingia kwa Nahor, aliondoka akaenda na Abraham. Mungu hakuenda kwa wanadamu wale wengine, alikuja kwa Adamu na Eve. The story of interest ilikuwa kwa hawa. Kwa hivyo dunia ilikuwa na watu wengine. Mnaelewa? Ni kama saa hii tunaweza vuma hapa sana. Haimaanishi huko hakuna kanisa zingine, ziko. Lakini inakuwa labda Mungu ako mwingi kwetu, huku kwingine kukafunikwa. Mnaelewa? Sasa tunapoongea kuhusu milango, muwe mnaangalia kuhusu bloodline doors. Nyumba ya Ibrahimu walikuwa wamefungiwa the door of the womb. Hii mlango hii. Hii nyumba ilikuwa imefungwa. Sasa tunaweza kuwa hatujafungiwa hii mlango. Tunaweza kuwa wengine tumefungiwa mlango wa ministry. Unapata wewe ndio wa kwanza kufungua milango ya ministry. Ndio unaona opposition. Unajaribu kujoin choir. Huko huko unalipuliwa. Mimi nitawacha kanisa, nitawacha, nitawacha. Ni nani amezai kuwa wa kwaya kwenyu? Hakuna. Hii maneno lazima uelewe.
Zaburi 141 mstari wa 2. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu,
Uweke mlinzi kinywani mwangu.
mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Verse number 3, mngojezi kwa milango. Unaona? Set a watch, O Lord, of my lips. So that is door number 3. The doors of the lips. Milango ya ulimi ama midomo, milango ya midomo. Unaona fanya hivi, ona. Unaona hii? Hii ni mlango. Na hii ndio, hii ni gate. Mlango ni mdomo. Ukifungua, umefungua gate ya mdomo. Ndio unaona kuna watu hapa lakini akifungua hivi, unasikia anasema huyu mama hajakoma, ni hiyo mlango amefungua vibaya. Na kuna mwingine nikatoka dogo akifungua hivi, watu wanasema huyo mtoto ana akili. Huyu atakuwa mtu mkubwa. Hiyo mlango ameifungua vizuri. Hiyo mlango mpaka ujue kuitumia. Na ndio unaona hapa chini ya jua wale watu wanajua kutumia mlango ya lips. Sisi wanaume. Sisi tunaongeleshanga dada amesoma akagraduate. Anasahau kwao, anatufuata. Graduate unampata anafua nguo kwa nyumba. Anapiga dust. Tunamreduce. Tunamfanya housewife. Yaani mpaka tunasema wewe kwanza wakamba. Huyu si unaona Sabethi wako. Sabethi anakoroga koroga hivi amechanganyikiwa. Ameingizwa box. Usicheze na wandugu. Ule kale ka kijana tuliombea hapa kalisema ule dada ameshinda wengine. Hako katumwe. Nitume, nitume. Nitume baba, nitume. Asema simulisikia ule kijana hapa? Akisema ile imeshinda wandugu wengine, yeye akitumwa huwezi kataa. Mpaka unakaa na huyo ndugu unaanza kusema mimi nashindangwa, hii ni nogo ya aina gani nilifuata? Na vile alinipata nikiwa, wadada saa zingine wanaumianga, alinipata nikiwa mrembo. Nilikuwa nang'ang'aniwa na wanaume wazuri wako na maana. Huyo alikuja kunitupa hapa. Ni mtu alijua kutumia mlango. The doors of the lips vizuri. Na unajua mpaka Bible inasema yako all men are liars. Daudi akiandikia wanaume alisema sisi ni waongo. Na kweli ndugu anakudanganya, anakuambia ndakununulia gari. Unabandikwa majina ya haraka. Na unajua naye shida ya wanawake ni hapa. Ndio unaona nyoka aliwakamata. Shida ya wamama ni wapi? Na ndio unaona mtu akikuita ukiwa mama akwambie kuja nikwambie, afadhali mama akuje na mguu mmoja hivi lakini aende aambiwe. Ndio unaona wamama wanapenda musene. Musene ni kusikia. Na ukisikia huwa ni tamu. Fulani akafanya, akasema, akaongea. Ndio unaona hapa nikiwaambia niachie hapo mnasema sema. Wamama hapa ndio nini? Ndio mlango yao hapa. Hii ndio mlango hatari kwa wamama. Ndio unaona nyoka alikuja akatumia hii mlango. Akawaambia, ati Bwana alisema nini? Hiyo tu. Na hiyo ndio unaona ukiwa mwanaume usipende kuacha mke wako asitembelewe na nyoka. Kaa macho na yeye. Hii watu wachangwi peke yao. Ile siku aliachwa peke yao nyoka aliongea. Ile siku aliachwa peke yao walikula mtoto. Unajua hivi kwa Bible. Wakasema tukule wa Mathias. Wangu tutakula kesho, alafu wakaruka. Na wakamtafuta, huyu alisema wakule mtoto wake, wakamtafuta akapotea. Ikabidi aende kwa mfalme aseme ule mama aliniambia tukule mtoto wake, leo tulikuwa tukule wake, sijaona mtoto wake. So sisi wanaume tunajua kutumia nini? Hapa kuongea. Hapa kuna wadada, hakuna dada ngumu, wale wa ndugu mjao, wacha niwapatie siri. There is no lady that is a stone. Bora umuite haya majina. Majina gani? Sweetie, baby, darling, mom, peremende. Hakuna kama wewe. Na kuonanga na sahau jina yangu. Na kuonanga na changanikiwa. Haya majina si mageni. Hiyo kuna watu ukiwaambia hivyo hata kama wamekomaa kukuliko, utaona, utasikia mama akianza. Ndio unaona wamama wanaingiza kwa box na tu vijana. Ni hiyo kuambiwa maneno. Anaambiwa mpaka anaanza kusema na hika kijana mimi nasikianga tuko na connection. Si connection. Wewe katika jina la Yesu nakemea hiyo. Ni kuambiwa maneno. Unaambiwa mpaka unasema mimi nasikianga mimi nikiona Brayo. Wewe unajua Brayo ni nini? Nasikianga mvuto. Hii kijana Mungu anakatumia kuponya moyo wangu. Wa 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 wa. Ni ile Brayo ni kama amesoma literature, anajua ile maneno mazuri unatakanga. Na hakuna mwanamke atakaye kusikia maneno mabaya. Kila mwanamke atakaye kusikia maneno mazuri. Ndio unaona sisi tunaweza kuja ibada hapa mwaka kwa mwaka.
Tukirudia hii nguo, lakini nyinyi hamwezi rudia. Na unataka ukivaa uambiwe, ai mama pasa leo uko smart, hiyo kitenge, si unaona amesmile. Inaendanga hivyo. Inaendanga hivyo. Wamama wanatakanga hiyo. Hata ukitaka bibi akufurahie kila saa mwambie unakaa vizuri. Mwambie unapendeza. Ai, kwani hii ni mshuko ni mpya? Kai, haki unapendeza. Utaona saa zote atakuwa anafurahi. Lakini mama anavaa vizuri, anashukwa, we uongei. Kazi yako ni kukula alafu unasema ungesema maji. Utaona vile mama atakunyorosha. Ataanza kusema wewe ni mwanaume wa aina gani? Hata navaanga uonangi. Oh, hawa ni maua. Ni maua mpaka maua ipaliliwe saa yote. Baba pastor ameniangalia sana. Mpaka ipaliliwe. So kuna wandugu na ninawaombea msikutane nao. Kuna wandugu wanajua kutumia hapa. Kwani broker ni nini? Broker ni hapa. Broker anakuambia hapa tunaweza uza hii sehemu. Unaona pale juu hivi. Hapa juu tunaweza uza tukawacha chini iwe kanisa. Na utaona ukiingia box muuze juu. Ai, wale watu achana nao. Anaingilia biashara si yake. And there are people who are very good in talking. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasiasa nini wanatumianga? Ni juu siku hizi mmerevuka sasa wamechanganyikiwa. Otherwise pale nyuma siasa ilikuwa rahisi. Unakuja unasema Bwana Yesu asifiwe. Kwanza walikuwa wanapenda hapo nyuma nyuma wamependa makanisa. Siku hizi wamefungiwa. Bwana asifiwe. Na wanaongea zote. Praise the Lord. Na kuna kamoja wasaingi God is good and all the time. Alafu wanaanza uongo yao. Wanaongea ongea alafu wanasema apostle, kwa kuungana na wazee wako nilikuwa nataka kusema nitaweka pale mfereji ya maziwa badala ya watu kukunywa maji wawe wanakunywa maziwa. Na sababu na nyinyi mnapenda kudanganywa, una nduru. Na anajua ni uongo, hiyo haiwezi fanyika. Mnaelewa? Anatudanganya hapa live live tukiona. Wanatuambia sasa na hapa nje mtakuwa kila mtu akitoka, nimewaletea machine. Si umesikia siku hizi kuna machine zimenunuliwa? Nimewaletea machine napika chapati 1000 kwa dakika 3. Ukitoka unachukua chapati zako 4 na unachukua maharagwe pale. Acha ninyamaze nisikujiwe. Na ndio tu nimeanza kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaitwa mlango ya mdomo. The doors of the lips. So tunapoingia kuomba, angalia ni mlango gani imefungwa kwenyu. Maana tunajifundisha sana kuhusu milango. Leo nataka tudili na hii mlango moja, bloodline doors. Ni mlango gani imefungwa kwenyu? Ni mlango gani haikupata mtu wa kuifungua? Tumesoma Proverbs, nimalize hapo. Proverbs 20 verse 7. Ungenipa ile ilikuwa ni message ama ilikuwa gani? Messenger. Nipatie messenger tumekamilisha hapo.
Mwenye haki aendaye katika unyofu wake,
Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wanabarikiwa badala yake.
watoto wake wabarikiwa baada yake.
God loyal people living honest lives make it much easier for their children. Genesis 26, Isaka akafukua visima ambazo zilikuwa zimechimbwa na baba yake Ibrahim. Akazifukua hizo visima. Alijua hii mlango ya visima imefunguliwa, akaenda akaifungua vizuri. Ndio unaona hapa kama kuna mtu kwenyu aliwahi kuwa pastor, utapata hiyo roho inakusumbua ya kuwa pastor. Sababu hiyo mlango ya uchungaji ilifunguliwa na unapata hiyo madhabahu inakuita. Haya, na wale sasa kama kwenyu kuna mtu alikuwa mganga na umekataa uganga, inabidi uitwe pande nyingine. Usipo ile madhabahu inakutandika sana. Kuna ule kijana tuliombea ule, ako wapi? Nimemuona leo. Ako wapi huyo kijana? Ule alizaliwa na zile vitu za kuja. Huyu alizaliwa ameshika vitu. Huyu ni ngapi? 7. 6 ama 7? Mimi sina elimu yake. Ni ngapi? Huyu 7. Yeah, huyu alizaliwa ameshika hizo vitu 7 huyu. Nani alikuwa mganga kwenyu?
Babu yangu.
Ndio wewe umeitwa.
Eh.
Sasa yeye alipozaliwa alikuwa ameshika hizo vitu 7 hizo. Ndio zile wana, I think ndio wanapiganga ama? Ndio inakuwa ni kuulizia ama ni kufanya nini hiyo? Ndio wanapiganga nazo hivi.
Zinaitwa? Sorry? Mbo ni professional. Kikamba ni mbo. Kikuyu? Bogo. Bogo. Wa Grace. Bogo. Bo. Bogo. Kiluya. Unyengo. Kijaluo. Ule mama rafiki yangu Mjaluo leo yuko. Kijaluo zinaitwaje? Hizo vitu. Pastor unajua? Miss Pastor utajaribu zinaitwaje Kijaluo? Na Kiswahili? Ama hazina Kiswahili? What do you call them in English? Zinaitangwa nini na Kizungu? Kuna jina zilikuwa zinaitwa na Kizungu. Sasa nimejaribu kuikumbuka ilikataa. Sijui B, is it B? Sijui B what? Kuna kajina ya Kizungu zinaitangwa hizo vitu. Hata siku hizi Google anakupatia tu. Ziko na kajina ya Kizungu. Hizo vitu za uganga hizo. Sasa wale kule ulizaliwa ukiwa mganga mpaka ubadilishe hiyo huduma ukuje pande hii uwe mtumishi wa Mungu. Na ndio wengi wakikuja pande hii wanakuanga na hii kalaini kana unabii unabii. Sababu unajua uganga ni hiyo. Sasa ndio mngesaidia ule mama alikuwa hapa anasema anataka mtu akachimbe kwao. Mngeenda mumsaidie mchimbe. Mimi nitawakaba tu, ukigongwa utakuja nikufanyie deliverance. Haina haja mimi niende nikagongewe huko. Kweli mimi sijui kuchimba, sijafundishwa. Kwa hivyo haina haja. Mimi siwezi jifanya ninajua kitu kama sijui. Niliona kule Paul alikuwa analima lima mahali hivi, sijui. Na unajua naye Paul pia alikuwa Paul, wewe ulikuwa uzaliwa kwa mganga. Nani alikuwa mganga? Baba alikuwa na uganga. Sasa Paul alichimba chimba hivi akatoa vitu. Na mimi napitanga hapo. Yeye alichimba. Mimi sijui ni hiyo roho, alichimba chimba akatoa. Alipotoa akaenda kulala. Sijui zilimuaffect. Mimi nikaitwa baadaye nikaambiwa kuna vitu hapa sijui nini. Na pale kwa tango hapo mbele hivi. Na tunashindanga hapo sisi. Hata hakuna siku roho alisema rika Masai shintara mashike ke chimba kaya kaya. Hakuna. Mimi ninaamini tu nikikanyaga. Unajua sisi operation yetu ni tofauti, ile mjaelewa. Mimi ninakanyaga hiyo dawa, unajua ili ifanye kazi mpaka iwe na spirit. Mimi nikikanyaga natoa hiyo spirit. So hizo vitu zinabaki tu mitungi. Umeshika? Sababu unajua wanachukua chupa kama hii wanaweka dawa. Hii dawa ili ifanye kazi lazima kuwe na nini? Roho. Sasa mimi natoa roho na iwacha hapo. Umeelewa vile sisi tunafanya kazi? Sasa nyinyi sababu mko na hiyo mpaka uchimbe ungoe yote ndio utoe roho. Mimi natoa roho na naiwacha. Kwani chupa ni yangu? Aliweka shauri yake. Si ndio unaona nangoleanga hapa tu. Unasikia tuko nyumbani, nasema nimekushikia anga mpaka huko nyumbani. Yaani mimi nafanya kazi na spirit. We kama utapatiwa huduma ya kwenda kuchimba ni sawa. Lakini na wewe ujue ina gharama. Utachimba mikono igande, uchimbe ufure nini? Si wewe nasema hao wenyewe wanachimba. Ama ukuwe ule pasa. Si kuna ule pasa wa kuchimba, Jose? Kuna ule pasa wa kuchimba alikuja kila mahali wamembambua. Kila mahali wamebambua yeye. Una imagine kila mahali ukitolewa nyama hivi. Sasa sehemu zingine ukitolewa nyama na wakitoa vibaya, tuseme kama kwa masikio. Mlikuwa mnadhani nasema wapi? Nasema kama kwa masikio tu. Sasa unaenda aje? So wale wewe ulikuwa umezaliwa uwe mganga kama John, nibadilishe hiyo. Sababu neema yake imekuja leo. Kalabarose la bararara. Kuja nibadilishe hiyo tu. Sababu leo labda ilikuwa siku yenu. We haja ya moyo wangu Yesu tu. Wapendwa, nyinyi wote mlikuwa kwa hivyo hapa ningekuwa na waganga wangapi? 1 2 3. Oh.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20. Tumefikisha waganga 20, 21. Ginyawe Mwangi. Ulikuwa wewe mganga, modo mugo. Kai. Sasa imagine hao watu wangekuwa waganga. Baka wewe mami. Hata wewe kijana, na ndio wanda unaona kwa huduma unaenda hivi. Unaenda unarudi. Mara huko, mara huko. Wacheni mchezo sasa. We, umesikia kile nimesema? Usikuja hapa kama hujasikia. Ngoja kidogo. Nimesema ulikuwa uzaliwe uwe mganga. Kuja hapa tubadilishe hiyo. Kama huko ukuwe mganga usijitakie uganga. Mami wewe umesikia? Wewe ulikuwa uwe mganga? Ni wa waganga. Ilikuwa na nani soso? Mama yako wa kambo. Lakini haikuwa kwenyu kule umezaliwa.
Amerithi familia yetu.
Ndio amerithi. Wewe ulikuwa uwe nini? Ilikuwa na nani kwenyu?
Anti yangu.
Anti yako. Wewe pia wewe Moses uko hapa. Wewe
Kwetu ni shosho na huwa si wote tunazaliwa tukiwa tumeshika.
hata wewe ulizaliwa umeshika.
Yeah.
Hai. Mpaka wewe Slay Queen ulikuwa wewe mganga gai. Hata wewe. Na mtu awesema kai. Nyinyi mmeelewa hawa hawajaelewa, rudi mketi. Nani alikuwa wewe mganga kwenyu?
Huyu.
Huyu ndiye alikuwa wewe mganga.
Ndio.
Ndio kichwa inaharibika. We. Baka we bro.
Nilitajwa ni mganga.
Ati
Yule nilitajwa shosho ni mganga, nilipewa jina yake. Ni mganga.
soso ama babu?
Shosho. Natumia hiyo jina ndio natumia. Mpaka sasa hakujawahi kuwa mganga since that time afe.
Loose. Come out. Loose. That's why I'm signaling you, but you understand siku hizi uko mbali. Loose. Come out. Loose. Acha huduma ndani. Loose. Come out. Fire all over. Come out. Loose. Toa hiyo madhabahu ya uganga. Toa hiyo madhabahu. Soso, chukua madhabahu yako uende. Chukua hii madhabahu mpaka ibadilishwe leo. Loose, come out. Loose, toa uganga ndani. Nimekata hicho kitovu cha uganga in Jesus. You ushers, you must be quick. Na ndio unaona kuna kuwa na opposition. Unajua kwa nini unapigwa? Sababu kule wanaona ulikataa huduma yao. Na ndio mna notice, unless sasa wale mmepenya. Karibu nyinyi wote. Na mkiangalia mtaniambia,